Mimi sipendi kelele.
Babe anasema.
Interview.
Mimi nikitaka nikusukume.
Kabebwa, kabebwa. Eh bwana rekodi. Eh bwana Mandala amepatikana mjanja kabebwa. Bwana safi sana.
Eti nataka alete ubabe.
Yeye anataka
Nataka alete ubabe. Mimi ananisukuma, mimi naweza kumbeba yule. Sasa mai wangu. Simba mai wangu. Mimi Simba yoyote namuweza.
Simba yote na Bwana leo mnapasua hapa.
Namuweza. Hii ndio maana ya kufuta uteja. Ukitaka kufuta uteja, sawa, unaingiza timu uwanjani, unashinda. Sawa, sio unataka kufuta uteja kama wale Simba wale. Mimi naona wale ndio Simba Queen, alafu hawa ndio Simba Princess, ndio Simba nini? Dume hao.
Wale tarehe 8 ndo Queens wale.
Wale ndio Simba Queen. Kwani sifa ya kukimbia geto nani? Kaka mbuzi. Sifa ya kukimbia geto anayo nani? Nijibu.
Sasa hilo gumu ni kwamba Arusha mmechukua taji, ngao mmewapiga hapa na leo mnapiga. Tafasiri kwamba ubora wenu uko juu zaidi yao ama wao wamedumaa kidogo?
Yaani ngoja nikwambie kitu.
Niambie kitu.
Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira umetoka katika mdomo, umehamia katika uwekezaji, umehamia katika pesa. Sawa, ukiweka pesa, ukiwekeza, sawa, matokeo yanatoka hapo hapo. Zamani tulikuwa tunaamini kwa figisu za nje ya uwanja. Ndio maana dabi za Simba na Yanga sio ya kike ya kiume zilikuwa hazina mvuto. Sawa, watu walikuwa hata uwanjani tunashindwa kwenda. Lakini sasa hivi unashuhudia mpira unapigwa, maana yake nini? Watu wamewekeza, watu wameweka pesa, ndio maana mpira unaona. Sasa kwa GSM chini ya uongozi wake wa Engineer Hersi, ambao ni watu wa mpira, watu ambao hawafumbi macho, wanaweka pesa, wanafanya scouting za kibabe. Haya mambo mtayashuhudia sana. Yaani haya mambo mtayashuhudia sana, ndio matokeo yake haya. Yanga unaona kila siku inafanya vitu wonders every day. Yaani now and then wazungu wanasema tunafanya wonders. Si umeelewa? Kwa hiyo haya mambo yapo na yataendelea kuwepo kwa Young Africans. Ngoja nikwambie kitu.
Niambie kitu.
Hii ndio dabi ya mwisho kushuhudiwa katika ardhi ya Tanzania kwa msimu wa 2024-25.
Kwamba mchezi tena
Hatuna dabi nyingine.
haijachezwa na tarehe 8.
Hatuna dabi nyingine. Kadi namba 1 unajua inasoma nani?
Nasema nani?
Kadi namba 1 inasoma Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ili huku ni boli.
Young Africans hiyo. Kadi namba 2 unajua inasoma nani?
Nani?
Karume. Sawa, rais nakupa hiyo na mwenyekiti wa Mapinduzi, marehemu mzee wetu.
Kanuni zinataka mcheze mechi ya pili.
Kadi namba 3 unajua inasoma nani? Kaunda. Baba, Yanga ina watu. Sasa yule kutoka Tanga aje aiongelee vibaya Yanga?
Sasa mbona mchezi kama
Maana yule kaikashifu Yanga kosa analofanya.
Yanga sina ubora, kwani msicheze mechi ya pili?
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, sawa? Hata mgonjwa, sawa, hajaribii jaribii kwa dozi. Kama unahisi hii ndio dozi ya kumtibu, mpe ya kwanza ikamtibu. Sasa wewe unamletea ya kwanza, mara wewe unamletea tena ya pili. Haya mambo gani? Tunaingiza sumu tu nyingi mwilini. Kwa hiyo kama walikuwa wanaume wangecheza mechi ya kwanza. Huwezi yani wewe uahirishe mechi kwa sababu unazijua wewe, alafu mimi nilete timu kwa sababu wewe umetaka mechi ichezwe. Hiyo kwa Young Africans haipo. Kuala Lumpur Malaysia, sisi watoto wa Engineer Hersi, watoto wa GSM baba, tukiamua la kwetu hakuna wa kupinga. Yaani sisi tukiamua, tukisema cha kwetu hakuna wa kupinga kwenye nchi hii. Ni mmoja tu, labda Mama Samia Suluhu Hassan.
Akitaka mcheze.
Labda Mama Samia.
Akitaka mcheze.
Labda mama.
Akitaka mcheze.
Labda mama akitaka tucheze, mama tutacheza. Lakini kwa sheria hii moja. Kwa sheria hii moja. Wapige magoti kutoka Bunju mpaka Ikulu. Wapige magoti kutoka Bunju mpaka Ikulu. Karia akiongoza msafara huo ndo tutacheza.